Bila shaka namuona pale Fadhili Yahaya. Fadhili Yahaya alikuwa mchezaji mzuri sana enzi zake Mombasa High, akiwa na kina Crispin Odula. Wale watoto tafadhali naomba.
Hichi kiwanja kiko na mwekezaji amekuja ama anayedai kwamba ni chake na anasema kwamba anataka kukiuza sasa ama tukinunue. Lakini kwa utaratibu hasa ulioko ni kwamba kwanza mpaka tukae chini tuone kwamba yeye alikuwa na ardhi kiwango gani, na kila mwenye ardhi kiwango fulani lazima atoe ya public utility ili watu waje wafanyie shughuli, kwa sababu unapowapangisha watu wajenge majumba, mjue watakuwa na watoto, lazima wawe na sehemu ya kufanya recreation, ya kuja kufanya michezo. Huwezi tu kuuza kila kitu. Kwa hivyo tutakaa naye chini tuone kwanza county government iangalie sasa yeye ukubwa wa ardhi yake ilikuwa ni gani na ni kiwango gani itakaniwa atoe. Pili, ikiwa ikionekana imethibitishika kwamba yeye atakaniwa kwamba kuna kiwango ashatoa tayari, hichi ni kwamba alipwe, basi tutakaa chini tuone vipi tutaweza kumlipa pesa yake ili kiwanja kibaki, kwa sababu kiwanja hichi ni muhimu sana kwa jamii wa hii surrounding yote na Kisauni kwa jumla, kwa sababu sasa unaona vijana wengi wako hapa wanaangalia michezo, kama wangekuwa hawako hapa wangekuwa katika magengi ambayo ni mabaya. Kwa hivyo ni muhimu sana kiwanja hichi kihifadhike. Kwa kweli, kwa kusema kweli, hakuna kiwanja ambacho kimechukuliwa katika uongozi wangu na sitoruhusu hilo jambo. Lijaribiwa kiwanja cha Kishada na walishindwa, na hata hichi hakuna mtu atachukua. Na imani kwamba hii ni haki yetu, kwa sababu iko sheria taratibu. Nchi inapelekwa na sheria, na sheria inasema kwamba ukiwa na kiwango fulani cha ardhi lazima utoe kwa katika community, na hii inaweza kuwa ni moja hiyo. Lakini kama itakuwa hichi kwamba ashatoa kwenye community mahali fulani, hichi kinahitaji kulipwa, then tutakaa chini tulipe, tukae katika sheria tuone vipi county government itaingia wapi. Je, sheria inaruhusu mimi kununua ama county government inanunua? Hapo tutakaa chini na viongozi wa county tuone tutakwenda vipi.
Unajua kwamba vijana wengi sasa tuna matatizo ya usalama, na tukiangalia wale wanaofanya uhalifu ni vijana ambao wako katika miaka 15 mpaka 22, ambao hao ndio tutatakana tukuze talent zao katika michezo tofauti tofauti, football, basketball, boxing. Na ikiwa tutapoteza viwanja kama hivi, ina maana kwamba wengi watakosa fursa ya kuweza kuonesha talanta zao.
Na naongea on behalf of this community hapa. Kwa uwanja, sio tu uwanja wa mpira peke yake, ni uwanja unasaidia community upande wa mambo ya dini, watu wanaswali hapa, mambo ya mashule, so ni kitu kikubwa sana tukikipoteza.
Haya, iwapo ndio unajiunga nasi kwa mara nyingine, karibu sana katika uwanja huu wa Bilima. Nambari Mohamed, nambari 3 Abbas Mohamed, nambari 4 Brian Otieno, 5 Sharif Mohamed, nambari 6 Omar Said, Mohamed Kabila, Hussein Bajaber, Fadhil Yahya, Abubakar Mohamed na Crispin Odula.
Sawa.
Mheshimiwa mjumbe wa eneo hili, tulitarajia kwamba naibu gavana angefika hapa, lakini bado hajaweza kufika. Miongoni mwa wale wa